Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala al-Qur'ana bilisanin arabiyyin mubin. Thumma salatu wassalamu ala habibi hadhihi al-ummati Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Tayyib. Ayuha tullabu, hana waqtu darsina al-lughati al-arabiyya fi hadhihi al-qarya tusamma Bwereo al-ma'ruf Kitongani. Fa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jami'a كي نتعلم اللغة العربية من حيث لا نترك صغيرة ولا كبيرة إلا تعلمناه أي درسناه بإذن الله. لا أريد أن أطيل الكلام سوى أن ندخل مباشرة في درسنا لهذا اليوم. وكما كنتم تتذكرون أن كل يوم الجمعة معنا كتيبنا يسمى الجديد في الجزء الأول. Kwa hiyo kama mnavyofahamu kila siku ya Ijumaa baada ya magharibi tunakuwa tuna darsa lugha ya Kiarabu katika ujitabu wetu unaitwa Al-Jadid, tukiwa katika juzu ya kwanza, tukiwa ukurasa fi safha 18, tuko ukurasa nambari 10 afwa 17 17 fi darsi thamini, katika darsa ya 8. Bimaana al-yawm maana ad-darsu thamini, tuna darsa ya 8. Wa kama hi al-ada ay al-mu'tad, na kama ilivyozoeleka katika kitabu hiki kinakuwa kuna maneno ambayo tunawekewa mwanzo kabisa. Ni kitabu ambacho kimetamilu au yamilu ila al-hiwar, kinamili zaidi katika hiwaru, mazungumzo ya lugha ya Kiarabu kuhusiana na mada mbalimbali au sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kama kawaida pana maneno min almuhimmi jidda an nuwadhihahu kabla an nadkhula fi alhiwar, muhimu mno kuyaweka wazi kabla hatujaingia katika hiwar. Mafhumu? Tayib. Kwa hiyo neno la kwanza tuna neno kullukum an nukarrira ma awala: almushtu, almir'atu,
المشط، المرآة،
as-samak,
السمك، الشص، البحر، النهر.
ashissu, albahru, an-nahru. Kwa tuna maneno takriban kama ni sita hivi ama saba. Kwa almushtu maana yake ni kitana. Kuna filu inaitwa mashata. Inaitwa nini? Mashata. Mashata amechana kama nywele hivi, mara nyingi inatumika. Sasa mushtu ni kitana au shanuo, kwa Kiarabu linaitwa nini? Mushtu. Naam, ya Sheikh Umar, hal fi baitika mushtun?
نعم.
Naam, kwa mushtu ni kitana, imashanuo linaitwa kwa Kiarabu ni mushtu, inatokana na neno fi'lu mashata, amechana. Mafhum? Kadhalika maana alkalima almir'atu yajibu alaika an tufarika, inalazimika utofautishe hapo. Kuna maneno mawili, kuna mar'atu au imra'atu, na kuna neno almir'atu, kioo. Hichi mir'atu kioo, sio mwanamke. Ukasema fi baiti mir'atu au aina almir'atu, kioo kiko wapi? Kile ambacho mtu anajiangalia anajitizamia kinaitwa mir'atu kwa Kiarabu. Mafhumu? Vikiwa vingi vinaitwa maraya, vioo. Hadia tu zawadi, hadaya na zawadi yakiwa mengi, si ndio? Tayib, kullukum as-samak, samaki, hilo ni mashuhuri.
السمك،
Ashisu, shisu ni ndoana, ile ambayo inatumika kuvulia samaki, unatia tuumu, kinaitwa chambo kwa Kiarabu.
الشص،
Tuumu kinaitwa nini? Maana kuna maneno mawili matatu: taamu chakula, taamu ladha. Kwenye fiqhi maswali ya najisi utakuta leo neno taamu, laisa laha taamu, ladha. Tuumu chambo, kile ambacho kikaida wavuvi wanaweka kwenye ndoana ili wakisha wanatupa ile hablu swaidi, mshipi anaitwa hablu swaidi, ule mshipi baharini kwa ajili ya kuvua nini? Samaki. Kwa tuumu chambo. Kwa hiyo neno ashisu ni ndoana, zikiwa nyingi shususu. Kwa hiyo itakuwa kuna habari zimetajwa za uvuvi inaonekana. Lakini vile vile kuna neno albahru, ndo bahari kama tunavyojua. Kadhalika nahru ni mto, mto unaitwa an-nahru. Kwa alhamdulillah tuna maneno haya, tuna neno mushtun tumesema kitana au shanuo. Kadhalika tuna neno mir'atu kioo. Kadhalika tuna neno as-samaku samaki, na tuna neno shisu ndoana, na tuna neno albahru bahari, an-nahru mto, ikiwa mingi anharu mito, si ndio? Ehe. Kwa hiyo tuingie kwenye hiwaru, na hiwaru yetu leo itakuwa baina ya Mukhtar. Kuna mtu anaitwa Mukhtaru, mchaguliwa huyo kwa Kiswahili, si ndio? Na kuna mtu anaitwa Abdul Hakim.
Mja wa hikma, si ndio? Tayib. Kwa hiyo kama ilivyo kawaida, kwanza tunakuwa tunakariri, tunapitia kwa pamoja ili kuweza kwa uangalifu kabisa, huku unakariri, huku unatafsiri, unajiuliza hiwaru unasemaje tayari hapo. Tayib, bisautin ali. Kullukum mukhtarun.
مختار.
Hal aftarta ya Abd al-Hakim?
هل أفطرت يا عبد الحكيم؟
Abd al-Hakim.
عبد الحكيم.
Naam.
نعم.
Aftartu ma'a abi wa ummi wa akhi wa ukhti.
أفطرت مع أبي وأمي وأخي وأختي.
Mukhtar.
مختار.
Aina akhuk?
أين أخوك؟
Abdul Hamid.
عبد الحميد.
Afwan, Abdul Hakim.
عبد الحكيم.
Dhahaba liyaghtasila.
ذهب ليغتسل.
Mukhtar.
مختار.
Aina ukhtuk?
أين أختك؟
Abdul Hakim.
عبد الحكيم.
Ukhti fi lghurfati tamshutu sha'raha.
أختي في الغرفة تمشط شعرها.
Mukhtar.
مختار.
Bimadha tamshutu sha'raha?
بماذا تمشط شعرها؟
Abdul Hakim.
عبد الحكيم.
Tamshutu sha'raha bilmushti amama almir'ati.
تمشط شعرها بالمشط أمام المرآة.
Mukhtar.
مختار.
Aina ummuk?
أين أمك؟
Abdul Hakim.
عبد الحكيم.
Ummi fi lhadiqati taqtifu azharan.
أمي في الحديقة تقطف أزهار.
Mukhtar.
مختار.
Aina alkhadima?
أين الخادم؟
Abdul Hakim.
عبد الحكيم.
Alkhadimatu taqli samaka fi lmiqlati.
الخادمة تقلي السمك في المرقاة.
Mukhtar.
مختار.
Man sada samak?
من صاد السمك؟
Abdul Hakim.
عبد الحكيم.
Sadahu khali bishiswi.
صاده خالد الشص.
Mukhtar.
مختار.
Mata sadahu?
متى صاده؟
Abdul Hakim.
عبد الحكيم.
Sadahu ba'da shuruqi shamsi.
صاده بعد شروق الشمس.
Mukhtar.
مختار.
Asadahu min albahari am min annahri?
أصاده من البحر أو من النهر؟
Abdul Hakim.
عبد الحكيم.
Sadahu min annahri.
صاده من النهر.
Tayib. Kwa hiyo hapo ndio mwisho wa hiwaru yetu, na kama tulivyotanguliza kusema kuna maneno hayo ambayo yametumika takriban 6 tayari hapo, Na tumesha ya tafsiri hiwaru yetu. Kumbuka itakuwa baina Mukhtar, kuna mtu na wote ni wanaume, si ndio? Baina Mukhtari na nani? Na Abdul Hamid. Hiwaruna al-yawm, hiwaru yetu ina maana mazungumzo yetu ndo hiwaru, eh? Al-yawm ay muhadathatuna al-yawm, mazungumzo yetu yatakuwa baina Mukhtar, kuna mtu anaitwa Mukhtarun na nani? Abdul Hakim. Hiwaruna baina Mukhtarin wa Abdul Hakim. Mafhum? Tayib, kwa hiyo tutaingia tuone wanazungumzaje nini. Tayib, inshallah kullukum Mukhtar.
مختار.
Hal aftarta ya Abd al-Hakim?
هل أفطرت يا عبد الحكيم؟
Kwa hiyo Mukhtari ndo alianza mazungumzo, si ndio? Mukhtari anamuuliza Abdul Hakim, anamuuliza hal aftarta ya Abdul Hakim? Kuna filu aftara, asili filu aftara. Ma maana aftara? Aftara laha ma'nan, ina maana mbili kuu. Aftara, ma maana aftara? Awala ma maana aftara? Maana aftara ni nini? Aftara ameftari, na kuftari imeitwa kama ile kufungua kinywa. Haijalishi kama mtu amefunga, si lazima asubuhi, hata pale ndo kwanza anapokula. Kwa hapa ni kama kula mlo wa asubuhi, kupata mlo wa asubuhi pale ambapo kikada inakuwa hujala, na hata ikiwa muda wa jioni huwa ndo hujala, kwa kama ni kifungua kinywa. Yani kwa hapa tuchukulie kwamba je yani maana yake hapa hakusudi hasa umeftari, lakini kuftari kwa maana ieleweke ile kufungua ni ndo kwanza kula asubuhi, yani kama kupata mlo wa asubuhi tayari hapo, eh? Kama unza hal taghaddaita, mlo wa mchana, hal taashaita, mlo wa usiku. Kwa hiyo hal aftarta ya Abdul Hakim, anamuuliza umeshapata mlo wa kifungua kinywa, na maana mlo wa asubuhi, au hata ukichukulia kwa maana umeftari.
Tayari umekula chakula asubuhi wewe Abdul Hakim. Kwa hiyo Abdul Hakim akajibu vipi? Naam aftartu. Maana yake nini?
Ndiyo.
Ndiyo nimeftari, kwa maana nimekula. Maa abi wa ummi wa akhi wa ukhti, si watu kidogo, si ndio? Kwa ndio nimekula maa abi. Huna najidu kalima maa, hapa tunalikuta neno maa. Maa maana yake pamoja. Tayari maa abi, pamoja na babangu anasema, wa ummi na mamangu, wa akhi na kakaangu, awezekana ndugu yangu, wa ukhti na dada yangu. Mukhtar akauliza tena, aina akhuk? Aina akhuka, madha tani, inamaanisha nini?
Wapi kaka?
Yuko wapi kakaako? Abdul Hakim akajibu dhahaba liyaghtasila. Dhahaba liyaghtasila, maana ghasala wa maana ightasala.
Ndio.
Yaghtasilu, kuna filu ghasala. Ghasala ameosha, si ndio? Au amefua. Lakini ikiwa ightasala, hapa amefanya nini? Amekoga. Ightasala. Tayari hapo eh? Yaghtasilu, anakoga ndo mudhari. Aina kunta ya akhi, ittasaltu bika mirara, ulikuwa wapi ndugu yangu, nimekupigia simu mara nyingi. Duna jadwa, bila faida yoyote. Wallahi kuntu aghtasilu, ilikuwa nakoga. Kuntu fil hammami aghtasilu. Mafhum? Kuntu baida anhu, nilikuwa mbali nayo hiyo. Sawa hapo eh? Kwa hiyo dhahaba liyaghtasila, kaenda kukoga kwa lugha fupi. Aliulizwa yuko wapi kakako, anasema dhahaba liyaghtasila. Lakini jawabu si hili tu kama tunajifunza lugha. Pengine dhahaba ila mal'ab al-kura, ameenda kwenye uwanja wa mpira. Dhahaba ila riyala, ay mumarasati riyala, kaenda kufanya mazoezi. Dhahaba ila dukan, kaenda dukani na majabu mengine. Ya Amir, aina akhuka al'an? Aina akhuka Simai al'an? Naam.
أخي إسماعيل في بيتي.
Naam, naam. Fi baiti inshallah. Naam, ya Sheikh Umar, aina akhuka Jum'a? Huwa fi Makunduchi. Huwa fi Makunduchi inshallah, wa hakadha. Tayib, kullukum Mukhtar. Kwa Mukhtar akaendelea kusema aina ukhtuka, baada ya kuuliza kwa wapi kakako, akajibu ameenda kukoga. Na anauliza swali la pili, aina ukhtuka. Laiti ingelikuwa huyu anayeulizwa ni mwanamke, tungesema aina ukhtuki, si ndio? Na kama angelikuwa anaulizwa wawili, iwe wanaume iwe wanawake, aina ukhtukuma, ingelikuwa hivyo, si ndio? Maana ingelikuwa yuko wapi dada yenu. Kwa hiyo aina ukhtuka, yuko wapi dada yako? Abdul Hakim akajibu ukhti, dada yangu, fil ghurfati. Mama ana ghurfa, chumba, si ndio? Dada yangu yuko chumbani. Tamshutu sha'raha, anachana nywele zake. Ndio unajua mambo ya shanuo. Kwa hiyo tena anauliziwa maswali ya dada yake, yuko sawa hapo. Na yeye ndo anasema kwamba yuko chumbani anachana nywele zake. Tamshutu sha'raha, anachana nywele zake. Tayari hapo eh? Tayib. Kwa hiyo ina maana kuna filu mashata, mashata, amechana. Yamshutu, anafanya nini? Anachana. Hapa tumekutana na filu yamshutu. Umshut, chana. Mashtun, kuchana. Kwa hiyo yamshutu, tamshutu. Kwa nini je ta? Kwa sababu hii ya huyo mwanamke anakusudiwa mwanamke, ndio tunamzungumzia. Tamshutu, anachana. Ingane za unaweza kumuuliza mwanamume hal tamshutu sha'raka, lakini kwa hapa sha'raha he alhawi yaudu ila al-ukhti, narudi kwa huyo dada anayeuliziwa, si ndio? Tayeb, Abdul Hakim Mukhtar akauliza swali jingine, bimadha tamshutu sha'raha, kwa jambo gani anachania nywele zake? Sasa anataka kujua. Kumbe hapa kuna istifhamu hapa ya kuulizia, kuna madha na limadha na bimadha. Tayari hapa eh? Hey. Kuna limadha, kwa nini? Limadha, kwa nini? Lisababu yani. Lakini kuna neno bimadha, lakini mara nyingine tunaposema bimadha yuko huko, kumbe neno la Kiarabu, si ndio? Kwa bimadha, maana hii ikitumika, hii inatumika kisaidizi cha kitu. Kwa mfano, bimadha tashrabu shaya, kwa jambo gani unakunywia chai? Wallahi ashrabu bilfinjan, nakunywa kwa kikombe, si ndio? Bimadha takshuru alburtuqal, kwa jambo gani unamenyea chungwa? Akshuru bisikini, namenyea kisu. Kwa hii bimadha, hata naweza bimadha jita, Hapa simaanishi kwa sababu gani umekuja, vitu vili istifhamu tofauti. Limadha, kwa nini? Bimadha, kwa kifaa gani umekuja? Ni sasa kukuuliza kaifa jita, umekuja vipi? Jitu bisayara, nimekuja kwa gari, au jitu mashian. Mafhumu? Tayib, inshallah. Kwa hiyo Mukhtar anauliza bimadha tamshutu sha'raha, anachania nini au anachana kwa kitu gani nywele zake? Huyo dada yake ndo anauliziwa. Abdul Hakim anasema tamshutu sha'raha bilmushti, ndo lile neno mwanzo, anachana nywele zake kwa nini? Kitana. Tena anasema amama almirati, mbele yake au mbele ya nini? Kioo. Mirati umetafsiri kioo mwanzo. Tayib, Mukhtar akasema aina ummuka, mama yako yuko wapi? Abdul Hakim anajibu ummi fil hadiqa, mama yuko wapi? Hadika inawezekana ikawa ni bustani, hadika ikawa ni shamba, lakini mara nyingi shamba ambalo mara nyingine lina bustani bustani tayari. Taqtifu azhar, anachuma maua. Kumbe tuna filu qatafa, kuchuma kitu kwenye mti. Kuna filu inaitwa nini? Qatafa. Kwa khudha jaidan, ikamate vizuri hiyo qatafa tayari hapa, kwa sababu lugha unakuwa tataalamu shay'an fa shay'a, unajifunza kidogo kidogo. Wa shay'an shay'an fa shay'a yamla'ul kinanata, kuna msemo kihaba na kihaba hujaza kibaba. Shay'an fa shay'a yamla'u alkinana, tayari hapo. Tayib, kwa qatafa amechuma, yaktifu anachuma, lakini kuchuma hii ni vitu kwa mfano yaktifu. Sasa huyu anasema mama yake taktifu, kwa sababu ni mwanamke hii, ndio maana ikatumika taktifu. Azharan, maua. Zahratu huwa moja, tushafahamiana. Zaharatan azhar, jamu taksir, maua. Kwa hiyo ummi fil hadiqati, mamangu kwenye bustani huko, taktifu azharan, anachuma nini? Maua. Mafhum? Aktifu rumman, nachuma nini? Komamanga, si ndio? Rumman. Aktifu rambutanu, rambutanu, nachuma shoki shoki. Rambutano ndo shoki shoki. Aktifu almanj, nachuma embe, si ndio? Hakadha. Tayib. Aktifu durian, nachuma nini? Durian. Aktifu qishtatun shaika. Qishtatun unajua katika lugha tena yanakuwa yanakuja mambo mengi na ndiyo faida. Qishtatun shaika. Maana qishtatun shaika, kuna jina linaitwa qishtatun shaika, stafeli. Kwa Kiarabu linaitwa qishtatun shaikatun. Ndo nini? Stafeli, lile tunda lile ambalo ina kama miba miba, sawa hapa. Qishtatun shaikatun. Man minkum yufaddilu kishtatan shaika, nani miongoni mwenu anapenda stafeli? Anta ya Sheikh Umar? Anta wa ana kadhalika. Naam. La, inshallah. Kaifa anta ya Sheikh Abdullah? Hal anta kadhalik?
La.
Wallahi uhibbuha jiddan. In kanat mawjudatan fil bait inshallah tafadhal. Inshallah. Kwa hiyo ina maana tulikuwa tuko kwenye filu katafa. Mukhtar akaendelea kusema aina al-khadima? Khadima ni mtumishi. Watu wenye kujipata pesa zao wanatumishi nyumbani. Tayari. Akiwa kiume khadimu, lakini khadima mtumishi wa kike ambaye anafanya kazi mle za nyumbani. Tayari hapo. Kwa hiyo Abdul Hakim anasema khadimatu taqli samaka. Huyo khadima mtumishi wa kike ndo alofanya kazi, wanawake ambao wanafanya kazi. Taqli samaka. Hapa kuna filu qala. Kuna filu qala. Inabidi kwanza tuitafute asili ya filu. Kuna filu qala. Qala hii katika lugha ya Kiarabu ina maana mbili hii kuu. Qala ma wadaka rabbuka wa ma qala. Sio qala ya kule tunazungumza. Qala ina maana mbili, amekaanga na qala amekasirika. Kwa hapa amekaanga ndio. Sasa qala yaqli, hii filu ina ila alifu kama zile za kupinda huko mwisho. Kwa hiyo lazima katika hata ile mudhari yake hapa utaiona kuna harfu ya ila ya ya imejitokeza huku ya alifu asili. Yaqli, ukimwambia mtu kanga iqli, filu yoyote yenye harfu ya ila inapokuja amri marufuku harfu ya ila kuwepo. Taarifa hii huwa inaondoshwa. Kwa mantiki ile herufi ya nyuma kama ina kasra ndio itasema hivyo hivyo. Rama yarmi irmi itakuwa hivyo lembea.
Huwezi kumwambia mtu iql ukasema sukuni ya afilu hizi haziji hivyo. Kama mwanamke iqli, hata ukiona mwanamke imekuja yao, amri ya mwanamke sio ya hii asili, hiyo ya kike tu ilikuwa. Kwa iqli, iqli ya Abdullah, kaanga iqli samak, tayari hapo eh. Kwa hiyo sasa takli kwa sababu ni mwanamke hapa, yakli ndo anakaanga mwanamume, ikiwa takli yeye mwanamke, maana makusudio anazungumziwa hiya huyo mama yake, ndo maana yake. Kwa hiyo takli samaka, anakanga samaki tena fil miqlat. Hapa tumepata neno jingine, kullukum miqlatun. Kuna neno linaitwa miqlatun. Miqlatu ni kigae cha kukangia samaki, kama ile chuma unakangia chuma fulani kile, au kikarai, kwa karai lile linaitwa miqlatun. Hii imetengenezwa, kuna ufundi fulani katika lugha ya Kiarabu yale majina, kuna filu inaundwa na jina. Tumepita vitu kama mfano kundi la kina miknasa tuko miknasa tufagio kanasa, utafilu kanasa, kuna zile filu za vitu. Kwa sababu filu qala miqlatu, kigae au karai la kukangia samaki au kitu chochote ambacho kinatumika kukangia samaki, iwe ngisi iwe nini, kinaitwa miqlatu. Mafhumu? Kwa hiyo khadima anakaanga samaki katika nini? Mukhtar anaendelea kuuliza man swada samak, maana kila akijibiwa anakuja maswali zaidi. Man nani, si ndio? Lilaqil tunatumia kuulizia kwa kitu ambacho kina akili. Swada tunafilu swada. Mama ana swada, ayuha tulab, ma yuhawil, nani atajaribu? Ma maana filu swada? Swada yaswidu mudhari yake, si ndio? Amri yake swidi. Amri yake nini? Swidi. Qama yaqumu qum swidi. Swada amevua, si ndio? Au amewinda kwa wanyama. Yaswidu anavua, swid vua. Kwa swiada tu uvuvi au swaidu kuvua. Tutafahamiana hapo eh? Inategemea. Kwa man swada samaka, nani kavua samaki? Tutafahamiana hapo eh? Man swada samaka, nani kavua samaki? Anasa swadahu khali, kamvua huyo. Hey, narudi kwenye huyo samaki. Swadahu, huyo samaki, khali mjomba wangu, bishiswi kwa ndoana. Maana mpaka alichotumiwa kuvuliwa anatajiwa. Tayari swadahu khali, khalu mjomba. Khali ipo hivi mjomba wangu, si ndio? Bishiswi kwa ndoana. Mukhtar akauliza mata swadahu, amemvua muda gani? Mata muda gani? Tunatumia kuulizia lizamani kwa muda, si ndio? Mata swadahu alhawi yaudu ila samak, hii inarudi kwenye nini? Samaki. Abdul Hakim akasema swadahu, kamvua huyo baada shuruqi shamsi, baada ya kufanya nini? Kuchomoza kwa jua. Tayari hapo eh? Shuruq ash-shams. Kuna sunnatul ishraq inaitwa ile maalumu, jua likishachomoza tu pale baada ya kuondoka ule wakati wa ukaraha ima wa haramu. Mukhtar akasema aswadahu min albahri am min an-nahri, swali la mwisho anaulizwa, je, amemvua kutoka baharini au kwenye mto? Tayari aswada lilistifham kuulizia. Tayari hapo Abdul Hakim asaswadahu min an-nahri, kamvua kutoka kwenye nini? Mto. Inshallah hadha huwa khitamu darsina lihadha al-yawm. Akhira ashkurukum ghayat ash-shukri wa aqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ila al-liqa'i fi ad-darsi al-muqbil inshallah.